Naam, habari gani mfuatiliaji wa PSM kwa maana Pangapanga Simulizi Mix. Matumaini yangu u mzima wa afya kabisa, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya kabisa. Lakini kama una mushkeli kidogo, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Sauti hii unaosikiliza ni ya mimi msimuliaji wako Laban Pangapanga, ambaye mara zote nimekuwa nikikusogezea simulizi tamu na zenye kusisimua. Lengo sio kukuburudisha tu, bali lengo upate kujifunza. Kwani mara zote tunajifunza kupitia makosa ambayo yamefanywa na wengine, na muda mwingine hata makosa ambayo tumeyafanya sisi wenyewe. Hivyo tuna kila sababu za kujifunza kupitia visa na mikasa mbalimbali ambavyo vinaibuliwa kupitia simulizi hizi. Asante na karibu. Na leo nitakurudisha mbali sana, zaidi ya miaka 15 iliyopita. Hapa nazungumzia mwaka 2009, mwaka ambao watoto 2000 walikuwa na miaka 9, lakini msijali, mtanielewa tu. Ni mwaka ambao kulikuwa na movie iliyojulikana kama Fake Smile. Movie hii bwana ilikonga nyoyo za watu wengi sana, kwa sababu kulikuwa na funzo kubwa ndani yake kupitia mwamba yule ambaye aliandaa movie hii. Lakini wahenga wanasema vizuri havidumu. Mwamba aliyoiandaa na kuicheza movie hii ambayo leo nakuletea, hakika hakudumu kabisa. Aliacha simanzi na majonzi yasiokuwa ya kawaida mnamo mwaka 2012 alipopatwa na umauti. Hapa namzungumzia Steven Kanumba, kipenzi cha watu, na leo nimekumbuka kumuenzi kwa kukuletea moja ya sinema ambayo alipata kuicheza na iliwagusa wengi, Fake Smile. Lakini mimi ninaileta kwako kama Nani Alaumiwe. Hili lilikuwa ni swali ambalo Kanumba alituuliza mwisho wa movie ile, nani alaumiwe? Basi tuungane pamoja tukapate kujifunza mengi ambayo yaliibuliwa kupitia mkasa huu. Ndugu msikilizaji, sio kila binadamu ambaye anakuonyesha uso wa tabasamu anamaanisha hana kinyongo na wewe. Sio kwamba kila tabasamu ulionalo kwa macho yako kutoka kwa yoyote yule ambaye unadhani anakupenda linamaanisha kweli. Nadhani utanielewa kupitia simulizi hii. Sasa naomba masikio yako na utulivu, tuungane pamoja mwanzo mwisho wa simulizi hii. Ndugu msikilizaji, kwa jina naitwa Bosco. Ni kijana ambaye nilipambana sana kielimu, nikiatalaji mengi na kufanya mengi kupitia elimu hiyo ambayo nilikuwa naitafuta kwa wakati huo. Na hakika elimu haikunitupa, kwani nilipata mafanikio makubwa sana mara baada ya kumaliza elimu yangu na kuajiliwa. Lakini mara baada ya kuajiliwa ilinichukua miaka mingi sana bila kuwa na mwanamke. Yaani sikuwa na mke, nilikuwa nimeishi bachelor zaidi ya miaka 10. Sio kwamba nilikuwa sioni wanawake, la hasha, lakini nilikuwa naogopa sana kuanza mahusiano na mtu ambaye huenda asingekuwa sahihi katika maisha yangu. Lakini pia ilisababishwa na yale niliokuwa nayasikia na kuyaona kwa macho yangu kutoka kwa marafiki zangu wa karibu ambao waliingia kwenye ndoa, na mara zote nilipokaa nao walikuwa wakijuta kwa uamuzi waliofanya wa kuoa. Na wengi wao walikuwa wakinishauri, Bosco, mimi naona upo sahihi sana mwanangu, ikiwezekana uendelea tu kuishi bachelor. Hawa wanawake ni wa kupita tu, lakini usije subutu kuwa hakuna mwanamke kwenye ulimwengu wa sasa tunaoishi. Maneno yao ndio yalionifanya nichelewe zaidi kuoa, kwani nilihisi nami naweza nikaangukia katika majuto hayo hayo ambao marafiki zangu mara zote yaliwafanya washinde baa kunywa na kulewa ili kupoteza stresi za kitu kinachoitwa ndoa.
Lakini mara baada ya kufanya uchunguzi wangu kwa zaidi ya miaka 10, ambayo kwa hakika niligundua ndoa nyingi ambazo zina shida ni zile ambazo wameoana wasomi kwa wasomi. Nilihisi huenda wanawake ambao wanasoma basi ni wanawake ambao wanajifanya wanajua kila kitu, hivyo kuwa gumzo kwenye ndoa zao. Maana katika utafiti wangu binafsi niliofanya, niligundua kwa wale wanaume ambao walisoma na kuoa wanawake wa kawaida sana, aidha kuwasomesha wakiwa katika ndoa zao, basi ndoa hizi niliona kama zimetulia hivi. Nami niliwaza sasa ni vyema nikamtafuta mwanamke ambaye huenda ana elimu tu ya darasa la 7 na wala hana elimu kubwa, na kumfanya mimi kama mmewe asome anapotaka. Nilihisi kitu hicho kinaweza kumjenga katika moyo wake na kunipenda zaidi, na nisipate zulba ambazo marafiki zangu walikuwa wanazipitia. Hilo ndo lilikuwa wazo langu na tumaini langu la kumpata mke sahihi wa maisha yangu. Lakini haya mapenzi bwana ni kizungumkuti, haeleweki kabisa. Ndio maana utashangaa yule ambaye mshauri wa ndoa yako naye ametoka kuachana na mkewe jana. Yaani nipatashika nguo kuchanika, kichwa chini miguu juu. Kiufupi hayaeleweki haya mambo kabisa. Hebu endelea kunifuatilia, utanielewa tu baadaye. Maana mwanzo nilifikiri huenda mke mwema anapatikana katika nyumba za ibada, misikitini na makanisani, lakini ni vile vile nilishuhudia magomvi na mambo mengi yakiendelea katika ndoa za wanaume ambao waliwapata wanawake zao katika mazingira hayo. Hakika walikuwa ni wanawake ambao wanajivisha ngozi ya kondoo lakini ndani ni chui. Nilikuwa nawaza wa kwangu nitampata wapi, lakini niliona bora nimtafute tu mwanamke ambaye ana elimu ndogo na ni wa kawaida sana, lakini mimi nimtengeneze vile ninavyotaka ili nikajenge kitu katika nafsi yake na katika moyo wake kuwa hakuwahi kupata mwanaume kama mimi, na nilihisi kwa kufanya hivyo basi ataniheshimu na kunipenda daima. Ilikuwa ni siku ambayo niliamka na nilikuwa sipo vizuri kiafya kabisa, jambo ambalo lilinisukuma niende duka la dawa nikatafute dawa. Hiyo ndio ilikuwa ni siku ambayo nahisi nilikutana na mwanamke ambaye aliugusa moyo wangu. Mwanamke huyo alinivutia sana mara baada ya kutoka duka la dawa, na niliporudishiwa kiasi cha pesa ambacho kilibaki kwenye matumizi yangu, niliporudisha katika wallet yangu na wallet ile nilipoweka katika mfuko wangu wa nyuma, kwa bahati mbaya wallet ilianguka. Lakini pasipo kulitambua hilo, nilitoka katika duka la dawa lile na baadaye nilikuta naitwa na mwanamke nisiyemfahamu ambaye aliingia kwenye duka lile lile la dawa ambalo mimi niliingia kupata huduma. Na nilipogeuka nilikuta ameshika ile wallet katika mkono wake na kuniambia kuwa nimeiangusha. Nilimshangaa sana mwanamke yule ambaye alionyesha uaminifu na katika kitendo cha kiungwana kiasi kile. Ndipo nilipomuuliza jina lake na kuniambia anaitwa Batuli. Na nilipomuuliza kiwango chake cha elimu aliniambia na hajawahi kusoma zaidi ya darasa la 7. Lakini pia nilipojaribu kumuuliza hata kazi yake aliniambia anafanya kazi za ndani. Lakini nilimuuliza, je, unalizika na kazi ambayo unaifanya? Aliniambia hapana. Basi nilijikuta tu ghafla naanza kuvutiwa na mrembo yule. Ndipo nilipoanza kujenga mahusiano naye ili kuweza kumfahamu zaidi. Nilihisi huenda ndiyo Mungu ameamua kuniletea kwa namna ile. Yule ambaye nilikuwa nikimsubiri kwa siku nyingi na miaka mingi, huenda ndo huyu na wakati sahihi umefika sasa. Batuli hakika alikuwa ni mwanamke ambaye alianza kugusa moyo wangu, ambaye nilikuwa nikimfikiria kila mara. Kiukweli nilibadilishana namba na huyo mrembo Batuli na tukaachana siku hiyo. Lakini nilijaribu kumtafuta mara kadha wa kadha Batuli ili niweze kuonana naye na kumfahamu zaidi. Nilitamani nifahamu mambo mengi kinagaubaga kutoka kwake.
Nilionana na Batuli hakika siku sita. Nilimfungukia mengi tu na kumwambia kuwa hakika tangu kuzaliwa kwangu sijakuonana na mwanamke ambaye ameugusa moyo wangu zaidi yako Batuli. Nilimfungukia mengi mno Batuli na nikumwahidi vitu vingi sana kuwa nitamsaidia kuhakikisha anasonga mbele kielimu na kumfanya na kuwa mke bora kati ya wanawake bora waliowepo katika ulimwengu huu wa sayari ya tatu tunaoishi. Kwa maneno yangu yale mazuri na matamu, Batuli aliweza kunielewa na tukaanza mahusiano yetu mimi na mrembo huyo Batuli. Lakini nilipompa nafasi pia Batuli aweze kufunguka mengi yaliyo ndani ya moyo wake na nafsi yake anayomkabili, hakika aliongea mengi mno, kitendo ambacho kilinihuzunisha sana kwa mrembo huyo, kwani alikuwa akipitia wakati mgumu mno uliokuwa sio wa kawaida kabisa. Lakini nilimtia moyo Batuli na kumwambia usijali Batuli, maisha yako sasa yapo mikononi mwangu. Hicho ndo nilichomwahidi Batuli na hicho ndo nilichojiapiza ndani ya nafsi yangu kuwa sasa nitamsaidia mrembo huyo. Okay, sasa tuje kwa mrembo Batuli. Batuli ni binti wa kwanza katika familia ya mabinti wawili kwa mama mmoja baba tofauti. Batuli akiwa kama binti wa kwanza alikuwa akiyapitia mahangaiko mengi sana kwa sababu baba yake alikwisha fariki miaka mingi iliyopita, ingali yeye alikuwa ni binti mdogo. Lakini mdogo wake huyo wa pili, baba yake alikuwa anajiweza sana kifedha, hivyo alimchukua na kwenda kumsomesha. Lakini shida, baba huyo wa kambo hakujali kabisa kuhusu mama yake na yeye mwenyewe Batuli. Halijali kuhusu mwanaye tu ambaye ni mdogo wake Batuli, kwa sababu walishia mama tu, lakini baba tofauti. Mdogo wake Batuli alijulikana kama Ezekiel, ambayo kwa hakika alikuwa akiishi maisha ya kifahari sana, na alikuwa akija mara moja moja kumuona mama yake pamoja na dada yake huyo wapakachani Batuli, na maanisha wa tumbo moja. Batuli na mama yake walikuwa wakiishi jijini Dar es Salaam katika nyumba ya kupanga mtaa mmoja wa Uswahilini katika jiji hilo la Dar es Salaam. Na shughuli ambayo ilikuwa ikiwaingizia kipato ili waweze kufikizi mahitaji yao madogo madogo ya kila siku ilikuwa ni shughuli ya kuchoma vitumbua. Hiyo ndio ilikuwa shughuli kuu ya mama yake Batuli, na Batuli mara zote alikuwa akimsaidia mama yake kwa kuuza vitumbua pamoja na kuchoma. Batuli anasema siku moja mama yake alipatwa na homa ambayo ilikuwa sio ya kawaida kabisa. Kwa homa ile ambayo ilipatwa na mama yake ilimaliza akiba yao yote ya kifedha ambayo walikuwa wakijiwekea kwa biashara ile ya kuuza vitumbua. Lakini licha ya akiba yote kuisha, mama yake alikuwa bado hajapata ahueni yoyote ile, bali hali yake ilizidi kuzorota na kuzoofika na kuwa mbaya zaidi. Batuli anasema ndio siku ambayo alikimbia duka la dawa kwa akiba ndogo aliyokuwa nayo yeye kama Batuli kwenda kumtafutia mama yake dawa. Na kumbuka ndio ilikuwa ndo siku hiyo ambayo alikutana na Bosco katika duka la dawa. Tutaendelea kuyafahamu mengi ndugu msikilizaji kuhusu Batuli. Batuli anasema anakumbuka siku hiyo wakati anarudi kwenye duka la dawa mara baada ya kuonana na Bosco, ndiyo siku ambayo alikuwa akimpelekea mama yake dawa za maumivu. Lakini wakati anafika alimuona baba mwenye nyumba akimfokea mama yake kwa kuchelewesha kodi pasipo kujali hali ambayo mama yake alikuwa anaipitia. Mama yake alikuwa mahututi, sio wa leo wala wa kesho, lakini mwenye nyumba alijali kodi yake na hakujali kuhusu utu, hakujali kabisa kuhusu utu yule mzee, anasema Batuli. Anasema siku hiyo nakumbuka
Ninachohitaji kodi yangu au nikabidhi nyumba yangu.
Mzee Kanumba, mimi nimekuelewa, lakini si unaona hali yangu ilivyo.
Hali yako we.
Sasa sihitaji longolongo. Hivi kwa nini mnang'ang'ania kuishi mjini, msirudi vijijini? Kwani wanaoishi kijijini hawapendi kuishi mjini? Hapa mjini hapendwi mtu, ni pesa.
Naomba univumilie kidogo tu. Nivumilie kidogo tu, nitatoa.
Nikuvumilie. Sasa mimi ndiyo Kagomba wa Kagomba, natoka, nitarudi leo hii. Utakapoona sura yangu nikute vitu viko nje au kodi yangu. Leo hii si siku nyingine, jiandae, narudi.
Kiukweli nilihuzunika sana nilipokuwa namtizama mama yangu akijibizana na mwenye nyumba kuhusu kodi yake pasipo mwenye nyumba kujali hali aliyokuwa anaipitia mama yangu kwa wakati ule. Kiukweli Mungu hamtupi mja wake. Bosco niliokutana naye ile siku ambayo nilienda kuchukua dawa za maumivu kwenye duka la dawa, ndio alikuja kutunusuru katika haza hii ambayo tulikuwa tunaipitia kwa wakati huo. Alikuja Bosco kujitambulisha kwa mama yangu na kusema kuwa ana upendo wa dhati kwangu na anahitaji kunioa. Na alimwambia mama yangu, nipo tayari kwa lolote lile kwa ajili ya kumfanya Batuli aje kuwa mwanamke bora, hasa nikitamani aendelee kusonga mbele kielimu. Mama yangu pia hakuwa na neno, alivutiwa sana na kijana yule. Hakika nami nilivutiwa naye sana Bosco kwa maneno yake mazuri, ilionyesha ni mwanaume jasiri na mwenye hofu ya Mungu ndani yake. Basi Bosco alitunusuru katika adha ile ambayo tulikuwa tunaipitia. Alitutoa pale na kutupeleka katika moja ya nyumba ambaye alipata kujenga kwa wakati huo. Tukaishi mimi na mama yangu. Hakika ukistaajabu ya Musa utayakuta Firauni. Kwangu ilikuwa ni kama ndoto mimi na mama yangu kutoka katika chumba cha kupanga tena huko Uswahilini kuja kuishi kwenye nyumba ya gharama kiasi kile, nyumba ambayo ilikuwa sio ya kawaida kabisa. Niamini mimi ndugu msikilizaji. Kiukweli nilikuwa najisemea tu ndani ya nafsi yangu, aisee, Mungu sijui nikushukuruje mimi Batuli. Hakika sijui nimshukuruje vipi huyu mwanaume. Nilikuwa nikijisemea mengi sana na kusema kwamba huyu ndio mwanaume wa ndoto zangu na hakuna yoyote atakayeweza kusheki ubongo wangu. Basi tulikuwa tunaishi kwenye ile nyumba ya kifahari. Hata mdogo wangu Zeki pia alikuwa akirudi muda wake wa likizo alifikia pale. Kiukweli ndugu msikilizaji, usijamkatia tamaa kabisa mtu ambaye bado anaishi katika ulimwengu huu tunaoishi, kwa sababu chochote kinaweza kutokea kama kilivyotokea kwetu mimi na mama yangu kupitia kijana huyu Bosco ambaye alikuja kubadilisha maisha yetu na kuwashangaza wengi mno ambao walitukatia tamaa kabisa. Kiukweli maisha yaliendelea na penzi lilizidi kutaradadi mimi na Bosco wangu, tukiataraji mengi na mazuri mno ambao tulitaraji kuyafanya huko mbeleni. Nakumbuka siku moja Bosco alinitoa out. Wakati tunakula aliniambia, Batuli mke wangu, abe, bila shaka nadhani muda sahihi wa wewe kwenda shule sasa umewadia, hivyo hauna cha kupoteza, nahitaji uanze masomo yako rasmi. Huwezi amini ndugu msikilizaji, Bosco licha tu ya kututoa katika mazingira magumu ya kuishi tulikuwa tunaishi hapo awali, alianza kunilipia ada katika moja ya shule ambayo nilienda kusoma QT qualifying test ambayo ilinichukua miaka miwili kumaliza O level. Alinitafutia material ya kila gharama kuhakikisha ile miaka miwili naitumia effective na nifaulu ili niweze kupata alama ambazo zitaniruhusu kusonga mbele kielimu katika ngazi ya chuo.
Hakika fursa ile ya kusoma niliyoipata ilikuwa ni misili ya mtu ambaye alitembea jangwani kwa muda mrefu, tena akiwa na kiu kikali, na baadaye kukutana na kisima kati kati ya jangwa. Jinsi nilivyokuwa nikijitosa katika kusoma ilikuwa sio kawaida kabisa, kwa sababu tangu kitambo nilikuwa na kiu mno ya elimu, lakini sikupata mazingira hayo ya kusoma. Nilisoma kwa juhudi zangu zote na sikumwangusha Bosco. Nilifaulu vizuri tu, hali ambayo ilinipa alama ya mimi kuendelea mbele kielimu katika ngazi ya chuo. Mara baada ya kumaliza miaka miwili na matokeo yangu kutoka, tulitafuta chuo na Bosco alikuwa tayari tena kunilipia ada katika ngazi ya chuo. Nilianza elimu yangu ya chuo sasa. Nakumbuka siku hiyo Bosco aliniita nyumbani kwake. Japo nilikuwa nimebanwa na vipindi, alisema haina shida, ila nitakuomba baadaye uweze kuja nyumbani, kuna bonge la surprise nimekufanyia. Nilitoka chuo na nikaelekea kwa Bosco moja kwa moja. Nilipofika, ndugu msikilizaji, huwezi amini, ilikuwa surprise sio ya kawaida kabisa. Bosco alininunulia gari jipya, akaniambia, Batuli mke wangu mtarajiwa, hiyo itakuwa ndio gari ambayo utakuwa inakupeleka shule na kurudi. Nitakufundisha na utakuwa unaendesha wewe mwenyewe kwenda chuo na kurudi. Sitaki uteseke kabisa mke wangu. Hakika niliona huyu ni mwanaume wa ajabu sana ambaye amekuja katika maisha yangu, kwa sababu alikuwa akijitoa mambo mengi ambayo yalikuwa sio ya kawaida kabisa. Kututoa kule tulipokuwa katika dimbwi zito la umaskini, kutuleta katika nyumba ambayo ilikuwa ni ya hadhi na yenye heshima. Ila sio hapo tu, kunipigania hata ndoto yangu ya kielimu. Na bado haitoshi, hii leo ananikabidhi ufunguo wa gari. Niliona huyu ni mwanaume wa ajabu sana, ambaye kwa hakika nilimshukuru Mwenyezi Mungu tu bahati hii kuangukia upande wangu. Nilimrukia Bosco na kumkumbatia, na nilikuwa nadondosha machozi ya furaha ambayo yalikuwa sio ya kawaida kabisa. Baada ya hapo tuliketi na Bosco alinikazia macho yake, huku uso wake ulikuwa umebebwa na hisia nyingi sana. Nilijua wazi kuwa Bosco amezidiwa, anahitaji tiba, na mimi nilikuwa siko vizuri kabisa. Alielekeza ndimi zake katika midomo yangu na kutaka kunyonya mate yangu, hali ambayo nilishtushwa kwa ghafla, tumbo langu kuanza kubana. Ndipo Bosco alishtushwa sana kwa hali iliyotokea kwa wakati ule. Ndipo nilimwambia Bosco, samahani mpenzi, kuna kitu ambacho sikuwahi kukueleza. Kiukweli mimi ni mgonjwa na nina tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Niliambiwa na madaktari miaka kadhaa iliyopita, lakini sikuweza kwenda kupatiwa matibabu zaidi ya kutumia dawa ambazo mara nyingi walikuwa wakinielekeza pale napohisi maumivu. Lakini niliambiwa nahitaji kufanyiwa operation, ambao operation huo unatakiwa niende India, na kutokana na uwezo wetu wa kifedha basi sikuenda pata operation huo tangu ile siku ambayo niliambiwa tatizo hilo na daktari bingwa magonjwa ya wanawake. Pole sana Batuli, lakini kwa nini hukupata kunieleza siku zote hizo? Usijali mpenzi, nimekwambia maisha yako yapo mikononi mwangu. Endelea kuniombea, I promise. Nitakupeleka India na utaenda kupatiwa matibabu ya hicho ambacho kinakusumbua siku zote hizo mpenzi. Hakika lilikuwa ni jambo ambalo lilizidi kusisimua mwili wangu na kuwaza katika halmashauri ya ubongo wangu, huyu ni mwanaume wa aina gani? Kila jambo ambalo linasumbua katika maisha yangu, kila jambo ambalo lilikuwa likinisumbua, yeye alikuwa ni sehemu ya suluhisho langu. Hata hii Bosco hakusita, aliniambia kuwa atanipeleka India niweze kupatiwa operation, na ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linahitaji pesa nyingi sana kwa wakati huo. Sasa Batuli, nikwambie kitu. Ndiyo mpenzi, twende tukaendeshe gari. Nikikufundisha kuendesha gari na ukidrive muda mrefu tumbo litakuwa sawa. I promise.
Bosco alikuwa ni mtu wa matani sana, ni kitu ambacho nilijivunia sana kuwa na mwanaume huyo. Unajua kuna wanaume wale ambao unakuta muda wote yupo serious, lakini kwa Bosco hapana. Ni mwanaume ambaye alikuwa na matani, yani ukikaa naye lazima akuchekeshe, na alikuwa na roho nzuri kama hivyo ya kujitoa. Hakika niliona na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujivunia kuwa na mwanaume huyu katika ulimwengu huu tunaoishi. Na sio kwangu tu, bali natambua mwanamke yeyote anayejitambua na kujielewa, kama atabahatika kukutana na mwanaume misiri ya Bosco, lazima ajivunie. Tulitoka na alinifundisha kuendesha gari. Tulirudi tulikuwa tumejichokea wenyewe. Kaniambia, Batuli, una kichwa chepesi sana mke wangu. Yaani leo tu umeanza kuwa dereva mzuri sana. Sasa next time nitakupeleka main road, ukapishane na magari yani. Si unajua nilikuwa nikionyesha tabasamu tu kama nilivyokuambia, Bosco alikuwa ni mtu wa matani sana. Lakini akaniambia, sasa Batuli, leo nilikuwa natamani sana ulale kwangu. Nikamwambia, Bosco, kiukweli nawaza nasemaje kusema hapana, lakini niseme tu hapana kwa sababu kumbuka nimetoka nyumbani toka asubuhi, hata mama sikumwaga na sitaki nimvunjie mama heshima kiasi hiki. Nilikuwa naomba uniruhusu nirudi tu nyumbani, lakini siku nyingine basi niweze kumwaga mama, alafu tutafanya hivyo ambavyo unataka. Kiukweli Bosco alikuwa ni mwanaume kama anavyokuambia wa ajabu sana. Hakujali kwa chochote, alinielewa akaniambia sawa, nishakuelewa mpenzi, usijali. Basi alinisindikiza mpaka nyumbani na tukaagana siku hiyo. Nilipokuwa nyumbani mara baada ya kumaliza shughuli zangu, giza lilitanda, usiku kaingia. Nilielekea katika chumba changu na kujilaza. Ndipo hapo hisia nyingi zikaanza kumkumbuka Bosco na kusema bora ningelala kwa Bosco. Nilinyakua simu yangu na kumpigia Bosco. Kiukweli Bosco alikuwa ni mwanaume ambaye anajitosheleza kila idara. Yaani kuna muda anaweza nikawa nipo na stress nikampigia na kumwomba niambie maneno mazuri na matamu. Bosco alikuwa akitiririka. Kiukweli, yani naweza nikasema ni mwanaume ambaye amejitosheleza. Niliona nimpigie Bosco basi aniambie tu hata maneno matamu kwa usiku ule ili niweze kulala.
Hello darling.
Mpenzi, vipi, umeshalala?
Ah, wapi, yani leo usingizi hauji kabisa. Kila wakati nachungulia mchuma wangu.
Hata mimi nikaona nisingeweza kulala bila kusikia sauti yako sasa nikiwa kitandani.
Asante sana hani, ila ni bora hata mimi ningekubaliana na wewe kuwa pamoja usiku huu.
Really? Hata mimi najisikia upweke sana mpenzi wangu. Vipi sasa, naweza nikaja hapo tukawa pamoja?
Hapana Bosco, usiku umeshakuwa mkubwa na mimi nimeshawahi kuapa kuwa siwezi kumisbehave mbele ya mama. Nakuomba upumzike, tutaonana kesho. Lakini nakuomba kitu kimoja tu, naomba uniokoe kwa kunipa maneno mazuri tena matamu yatakayonifanya nipate pumziko au tulizo usiku huu.
Mimi sidhani kama nina maneno mengine mazuri ya mapenzi kwako zaidi ya kukumbushia jinsi uzuri wako ulivyo. Batuli, ni kuonapo uzuri wako ni sawa na mwezi mpevu wa siku ya 14 unavyoonekana katika umbo lake halisi lisilozibwa na mawingu. Wewe ni kila kitu ninachokihitaji katika dunia hii, na kila siku zinaposonga mbele naona muda wetu wa kuishi maisha ya furaha na raha unakaribia, na siku zake zinakuja zinajongea mbele kwa kasi. Mapenzi yako kwangu ni sawa na chemchemi iliyoibuka ghafla jangwani mbele ya mtu aliyekaribia kufa kwa sababu ya kiu. Batuli, wewe ndiye tabibu wa majeraha yaliyo ndani ya moyo wangu. Kwa leo nadhani kamusi ya misamiati yangu imefilisika. Usiku mwema Batuli, mwanamke wa ndoto zangu.
Nashukuru sana darling, lala salama na kupenda pia.
Zilipita wiki kadhaa ndipo Bosco aliniambia niombe ruhusa chuoni. Ameshaandaa mazingira yote ya mimi kusafiri kwenda India kupatiwa matibabu. Huwezi amini ndugu msikilizaji. Mama alifurahishwa sana alipopokea taarifa hiyo ya kwamba Bosco anataka nipeleke India ili niweze kufanyia operation. Aliniambia, mwanangu Batuli, usije ukamuona huyu kijana kama mwenda wazimu, lakini jione kuwa we ni mwanamke mwenye bahati sana ya kupata mwanaume ambaye anakupenda kwa dhati. Bosco, tambua kuwa anakupenda kwa dhati mwanangu, usije niangusha. Ni mambo mengi sana Bosco ameyafanya kwa ajili yako na anaendelea kuyafanya. Sio kwamba amechanganyikiwa, la hasha. Jua tu ni upendo wa dhati ulio ndani ya moyo wake kwako. Hivyo naomba usije kuniangusha mwanangu. Hayo ndio alikuwa maneno kutoka kwenye kinywa cha mama yangu kuhusu Bosco. Na mimi nikamwambia mama, natambua hilo, kwani ni nadra sana katika ulimwengu wa sasa kumpata mwanaume kama Bosco na kuyafanya yote hayo ambayo anayafanya kwa ajili yetu. Na mimi nakuahidi mama yangu, sitokuangusha. Mama alisema nakuombea mwanangu. Siku ilifika na mimi nikasafiri na Bosco kuelekea India ili niweze kufanyia operation. Kitu ambacho kwangu ilikuwa ni ndoto katika maisha yangu. Sikuwahi tegemea siku moja kwa tatizo hilo ambalo nililipata nitaenda India kufanyia operation. Lakini kwa Bosco liliwezekana. Nilienda India na kufanyiwa matibabu. Nilimshukuru sana Bosco, nikamwambia hakika Bosco nakushukuru sana. Aliniambia, Batuli, usinishukuru mimi Batuli. Tunapaswa tumshukuru Mungu na umshukuru Mungu daima, lakini sio mimi. Yote haya kumbuka anayafanya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata kazi ambayo mimi naipata na kuniingizia kipato ni yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wote tunapaswa kumshukuru Mungu daima. Nikamwambia Bosco, nakuelewa, lakini natambua fikra, napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nitakuwa si muungwana kama nisipokushukuru na wewe Bosco. Bosco alicheka tu. Mara zote alikuwa ni mwanaume ambaye sio wa kujikweza sana. Alikuwa akichukulia vitu katika hali ya kawaida, lakini nilichompendea zaidi kulikuwa na utu na hofu ya Mungu zaidi ndani yake. Maisha yaliendelea na mimi niliendelea kupambana na elimu yangu ya chuo. Nakumbuka siku hiyo nikiwa nipo chuoni asubuhi najiandaa kuingia darasani, Bosco alinipigia. Tukawa tunaongea, nikamwambia samahani, na karibia kuingia kwenye kipindi, nikitoka nitakucheki. Wakati kabla sijamaliza kukata simu ile nilishtushwa kwa ghafla mara baada ya kijana mmoja ambaye alinipushi sehemu ile ambayo nilikuwa nimesimama, hali iliyopelekea daftari zangu ambazo nilishika mkononi zianguke. Kijana yule alikuwa yupo katika usafiri wa baiskeli, alisimamisha baiskeli yake na kuniokotea daftari zangu na kuniomba samahani. Nikamwambia usijali. Basi tukaachana kwa siku ile. Nikaenda darasani na siku ikawa imeisha hivyo. Sasa jioni, mara baada ya kumaliza kazi zangu nyumbani, ikabidi nichukue zile daftari nianze kujisomea kwa sababu tulibakiza muda mchache kuelekea kwenye mitihani. Sasa wakati napekuapekua zile daftari, si ndo nikakuta picha ya yule kijana ambaye mchana alinipushi pale chuoni. Niliona picha yake mle. Kiukweli ndugu msikilizaji, hata sielewi ile picha yake ilifikafikaje mle. Niliona picha yake na nyuma ya ile picha alikuwa ameandika jina lake Benjamin. Kiukweli niliangalia sana ile picha, lakini kitu ambacho sikutaka nikikubali, yani nikikubali kwa wakati ule, kiukweli nilihisi kama kutokea kuvutiwa sana na yule kijana. Sijui kwa nini, lakini nilihisi kama ni upuuzi tu fulani, lakini nilikuwa naiangalia ile picha nikahisi kama kuvutiwa na yule kijana. Kiukweli aliushtua moyo wangu kwa sababu tangu kuzaliwa kwangu sikuwahi kukutana na ile hali. Yaani hata Bosco alipokuja kwenye maisha yangu hakuja katika hali ambayo nilihisi kwa siku ile ambayo naitazama picha ya yule kijana. Aliushtua sana moyo wangu. Sijui kwa nini, lakini nilipotezea tu. Kesho wakati naelekea chuoni nilikutana na Benjamin akiwa na usafiri wake ule ule wa baiskeli. Nilisimamisha gari na kumpigia honi. Aligeuka, lakini nikamwambia kama hutojali basi nikupe lifti. Hakujali, nikachukua baiskeli yake nikaiweka kwenye buti nikampa lifti mpaka chuoni. Nilimwomba na namba yake pia. Kiukweli alinivutia, nilitamani tu awe rafiki yangu wa karibu. Nilitokea tu kuvutiwa na Benjamin.
Niliporudi nyumbani usiku pia alikadhalika nilijikuta nawaza sana kuhusu Benjamin. Ilikuwa ni majira kama ya saa 4 hivi nilimpigia Benjamin. Alikuwa ni mkali mkali hivi. Akaniuliza, we nani unapiga simu usiku huongei? Kiukweli nilimpigia Benjamin na nilijikuta napatwa na kigugumizi na nilikuwa napata hisia nyingi sana alipokuwa anafoka kusema wewe ni nani na uongei. Nilikuwa siongei chochote, lakini sauti yake nilijikuta inaniingia mpaka kunako. Oya, we nani, mbona unapiga piga simu namba ngeni alafu na kuongelesha ujibu chochote kile? Nani unajua na mambo mengi ya kufanya mimi bwana. Benjamin. Ndio, wewe ni nani? Mimi Batuli. Okay, mrembo. Kulikoni, mbona usiku? Okay, fine. Sasa mimi nimechoka, sipo sawa saizi. Kesho nitakucheki nikifika chuo, sawa? Okay, sawa. Basi kesho asubuhi na mapema nikajiandaa na kuelekea chuo, lakini kiukweli sikuwa comfortable kabisa. Maana mara zote nilikuwa nikimfikiria Benjamin kwa maneno aliyokuwa akiniambia jana. Lakini mbona ni mkali hivyo? Ila nitaona, lakini mkali mkali tu. Lakini mbona ameugusa moyo wangu hivi? Kiukweli ndugu msikilizaji, Benjamin aliuguswa moyo wangu haswa. Sikuwahi patwa na hiyo hali ambayo ilinitokea kwa Benjamin. Yaani nilipomuona mara ya kwanza, nilipoitazama picha yake ambayo aliiacha kwenye daftari yangu, hakika aliuchanganya kabisa moyo wangu. Basi nikachukua simu yangu na kumpigia Benjamin. Hello Benjamin. Ya, niambie mrembo. Baby, unataka kunitoa lunch nini? La, Benjamin bwana. Ya, kama utojali sijui uko maeneo gani nikufuate hapo na gari nikutoe lunch leo. Wow. Mimi nipo upande wa ukumbi wa makutano huku, unaweza ukanipitia. Nikamwambia sawa Benjamin. Nilitoka haraka haraka na kwenda kuchukua gari na kumpitia Benjamin hapo chuoni katika eneo aliloniambia ambao alikuwa huko upande wa ukumbi wa makutano ya chuo. Nilimchukua Benjamin na nikamtoa lunch. Kiukweli siku hiyo nilifurahi sana kwa sababu tuliongea vitu vingi na Benjamin. Tulikula, tulifurahi na niliweza kumfahamu Benjamin kwa kiasi chake. Sasa Batuli, kama utojali sijui unaweza ukanisindikiza mpaka nyumbani. Maana kesi unajua muda wenyewe umeshaenda, lakini pia ingekuwa vizuri zaidi ukapafahamu muoni napoishi.
Usijali Benjamin, we malizia hiyo juisi kwanza then tunaondoka.
Huyo leo ameakanyaga kabisa, kwa sababu hakuna mlembo yoyote anayesubutu kuingia kwenye geto la muuni Benjamin na kutoka salama. Na hawezi kutoka salama huyo, kwa sababu nimeshaona ameshajaa kwenye mfumo kabisa. Sasa ni kumpelekea moto ili niweze kumchanganya zaidi. Kwani naonekana na hela huyo. Sisi ndo watoto wa mjini bwana. Hatuongi, tunakula na tunalishwa pia. Mchawi shoo tu. Huyu alikuwa ni Benjamin akiwaza katika halmashauri ya ubongo wake akimtizama mrembo Batuli huku akiwa akimalizia juisi ile waweze kuondoka kuelekea nyumbani kwa Benjamin. Benjamin alimaliza juisi ile kisha Batuli kuchukua ufunguo wake wa gari na kuanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye gari na safari ianze kuelekea nyumbani kwa Benjamin. Zilikuwa ni kilomita chache tu kutoka chuoni mpaka mtaa wa Benjamin ambako amepanga. Ilikuwa takriban kilomita 7-8 hivi, hivyo haikuchukua muda sana. Tulifika kwa Benjamin, kiukweli kulikuwa ni uswahilini hivi. Tulifika mpaka geto kwake, akachokonyoa chokonyoa kitasa chake, tukaingia ndani. Kilikuwa ni chumba na sebule. Akaniambia hiki ndio chumba changu bwana Batuli. Hapa ndo muuni Benjamin anapoishi. Nilicheka nikamwambia, afu Benjamin, kwani unapenda kujiita muuni hivyo? Wewe unanichukuliaje? Mimi ni muuni bwana. Benjamin akanishika mkono kisha akawa ananivuta kuelekea chumbani kwake. Nami sikujali kabisa. Nikawa nazipiga hatua kuelekea chumbani kwake. Tulifika mpaka chumbani kisha akanisogelea kwa karibu na kunishika kwenye kiuno.
kisha kunivutia kitandani. Tulipokaa kitandani, mara ghafla tulijikuta tunaenda mpaka chini, maana ilionekana chaga kadhaa za godoro lake zilianguka, hivyo tukaanguka. Ah, mrembo, usijali, kila kitu kinakuwa sawa. Nilimwona Benjamin akichukua nyundo yake na kurekebisha zile chaga kisha kurudishia godoro na mwenyewe kujirusharusha kujaribu kuona kama kitanda kipo sawa. Nilikuwa nacheka tu pale. Akaniambia ndio maana nimekwambia hapa kwa muuni. Kwa hiyo usiogope, vitu vya kawaida tu. Hicho kitanda huwa kinazingua sana mkija warembo kama ninyi. Nilikuwa nikicheka tu nikimtizama Benjamin, alikuwa na vituko kweli kweli. Kisha mara baada ya Benjamin kukirekebisha kitanda, alinishika tena mkono na kunivutia kitandani. Nikamwambia Benjamin, hapana, unataka kufanya nini? Akaniambia, hebu acha utoto Batuli, kwani mtoto mdogo uelewi au? Nikamwambia hebu acha Benjamin. Benjamin, acha bwana. Benjamin, acha Benjamin. Benjamin, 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 Benjamin. Nilikuwa nikizipiga simu nyingi sana tokea asubuhi, lakini hazikuweza kupokelewa kabisa. Sikujua Batuli wangu amepatwa na nini. Huyu alikuwa ni Bosco ambaye alimtafuta Batuli muda mrefu sasa, lakini simu zake hazikuweza kujibiwa. Ndipo Bosco anatuambia kwamba alijaribu kumpigia tena Batuli kujua amepatwa na nini. Alipiga lakini simu yake haikuweza kupokelewa kabisa. Bosco alikuwa amechanganyikiwa mno na kujiuliza,
Mbona hapatikani katika simu yake ya mkononi? Chuoni nako nimeenda hayupo. Hii si kawaida yake. Atakuwa wapi muda huu? Anyway, ngoja nijaribu kwa mara nyingine.
Network. The subscriber you're calling is not available. Please try again later.
huwezi amini ndugu msikilizaji, Benjamin alinivua nguo kisha kuanza kukifanya kila alichokusudia kukifanya. Sikuwa na jinsi, ningefanyaje sasa? Lakini nilienjoy sana kusema kweli. Benjamin alionekana ni mtaalamu sana wa haya mambo. Na muda ulikuwa sio rafiki tena, muda ulikuwa umekwenda sasa. Ilikuwa ni majira kama ya saa 1 hivi za jioni. Nikamwambia Benjamin, naomba niruhusu sasa niweze kwenda nyumbani. Oh, haina noma, unaweza ukaenda tu. Ngoja nipumzike hapa kidogo, nipige pige maji alafu labda akili itakaa sawa, unajua. Na manake nimekukimbiza mno. Batuli. Okay, basi ukifika ni cheki au sio? Aya, poa.
Nilitoka kwa Benjamin nikiwa nimejichokea mno. Kiuno changu hakikuwa na ushirikiano kabisa na mwili, miguu kadhalika, maana sio kwa mchezo ule. Nilijikongoja hivyo hivyo mpaka kwenye gari yangu, kisha kuwasha gari na kuianza safari ya kurudi nyumbani. Nikiwa njiani ndipo nilipokumbuka kuiwasha simu yangu ambayo niliizima kwa muda, maana nilijua Bosco atakuwa amenitafuta tu. Na nilipoiwasha haikuchukua hata sekunde 30, Bosco ilionekana akipiga.
Nilikuwa nikisitasita kuipokea simu ile kwa sababu nafsi yangu ilikuwa ikinisuta mno. Mtu anayenipenda kwa dhati, mtu anaonijali kwa kila kitu, alafu eti nimetoka kumsaliti. Ilikuwa nahisi kama anajua kila kitu, lakini hiyo ilikuwa ni hofu tu iliyotanda ndani ya nafsi yangu. Sikuwa na jinsi, nikaipokea tu ile simu. Halo Batuli, mpenzi wangu, umepatwa na nini? Kulikoni? Tangu asubuhi upatikani na hujanijuza kwa chochote kile. Samahani sana mpenzi, nilikuwa nimepatwa na dharura na tulikuwa tuna assignment za kukusanya, hivyo simu yangu ilizima chaji, lakini nisamee mpenzi kwa sababu siko concentrate na simu kwa wakati huo. Maanake leo ilikuwa ni deadline ya kukusanya hizo assignment.
Batuli, basi make sure wakati mwingine unanipa taarifa kabla. Na kwa nini unafanya hizo assignment siku ya mwisho ya kukusanya? Basi tu ni uvivu, lakini sina sababu yoyote ile ya msingi. Okay, basi fine. Lakini nilikuwa nimepatwa na shaka sana mpenzi, kwa sababu kuto kupatikana kwako kwangu inakuwa haileti afya kabisa. Hivyo make sure kama una changamoto yoyote unanijuza mapema, kwa sababu nilihisi huenda umepatwa na tatizo. Hapana Bosco, ila nashukuru kwa kunijali. Okay, basi nitakucheki baadaye. Okay. Nilimdanganya Bosco, lakini kiukweli nafsi yangu iliumia sana kwa kumdanganya Bosco, mtu ambaye hana shida yoyote ile. Lakini ningefanyaje sasa? Maanake moyo wangu zaidi ulionyesha kumwelewa Benjamin, na nilikuwa na mpendo hasa Benjamin. Nilifika nyumbani nikafanya shughuli zangu, lakini mawazo yote yalikuwa bado yapo kwa Benjamin. Lakini kutokana na hali ile ya uchovu, nilipitiwa na usingizi usiokuwa wa kawaida kabisa. Sikumkumbuka kabisa kumtafuta Bosco wala kumpigia, kwa sababu mara baada ya kuoga na kujilaza kitandani na kwa mchezo alionichezesha Benjamin mchana, hakika nilipitiwa na usingizi usiokuwa wa kawaida kabisa. Niliuchapa usingizi kweli kweli, na nilishtushwa kutoka kwenye usingizi huo mzito mno mara baada ya kuhisi mlango wangu ukigongwa mno, na alikuwa anagonga, bila shaka alikuwa ni mdogo wangu Zekia. Nilijivutavuta pale kitandani kisha kujisukuma na kuelekea mlangoni na kufungua ule mlango. Vipi dada, mbona mpaka saizi muda umeenda ujue, au leo uendi chuo? Kwani saa ngapi? Ndugu wangu Zekia aliniambia saizi ni saa 3:30 na nilikuwa na kipindi saa 2 asubuhi na tulikuwa tuna presentation. Mungu wangu, nilikimbia mbio bafuni kwenda kujiandaa haraka haraka. Nilikuwa nikijogea huko nikisema tu ndani ya nafsi yangu, Benjamin huyu mbona anataka kuniharibia mambo? Basi niliingia bafuni haraka haraka na nikaharakisha kweli kweli. Nilioga chapu kwa haraka. Mara baada ya kutoka sikuchelewa na sikukawia kabisa. Nilivaa haraka haraka, yani hakukuwa kujilemba kabisa hiyo siku, maana nilichanganyikiwa haswa. Nilikusanya kila kilicho changu, na maanisha daftari pamoja na simu yangu na ufunguo wa gari, kisha nilikimbia haraka haraka kama mtu aliyekuwa anawahi msibani hivi kuelekea kwenye gari na kuanza kuelekea chuoni. Hakika nilifika chuoni na nilipoingia darasani kila mmoja alinishangaa kwa sababu kipindi kilikuwa kinaelekea kuisha, halafu eti na mimi naingia. Lecturer alinikazia macho japo hakusema chochote kile. Nilienda kuketi huku nikiwa ni mtu ambaye uso wangu umejaa wasiwasi na hofu mno. Kila mmoja alinishangaa kwa hakika. Niliketi na kutulia tuli kama maji ya mtungini hivi. Nilikuwa sielewi chochote kilichokuwa kinaendelea darasani kwa wakati ule. Hivyo nikaona ni vyema nimuulize jirani yangu ambaye nilikaa naye kwa wakati huo darasani.
Jaki, Jaki, samahani, kipindi kimeanza muda sana. Wapi? Lecture mwenyewe amezingua, amechelewa kinoma. Kimeanza sio muda tu, nusu saa tu hapa. Oh wow. Vipi? Grupu namba 8 limesha present? Hapana. Hilo ndo grupu la kwanza mwanangu. Okay fine.
Nilizishusha pumzi, hofu na wasiwasi vilivyotanda ndani ya uso wangu vikaanza kutoweka taratibu. Na muda huo nilikumbuka hata simu yangu sasa. Nikapekecha pochi yangu na kutoa simu yangu ili kuona kama Benjamin alinitafuta. Maana nilikuwa nikimwaza Benjamin tu. Lakini hakukuwa na text wala call yoyote ya Benjamin. Zilikuwa missed call chungu nzima na message kibao za Bosco. Meseji na missed call za Bosco pia zilinikosesha amani. Nilitamani nitoke nje ili niweze kumjulia hali na kumwambia kuwa nipo darasani. Lakini niliwaza, yaani nimechelewa kuingia darasani, alafu nikitoka hapa kila mtu atakodoa macho yake kwangu. Ila potelea pote bwana. Ngoja nitoke nikaongee na Bosco mara moja. Sikujali kabisa. Nilitoka
Na hakika kila mtu alikodoa na kugeuza shingo yake kwangu. Nilionekana kama msumbufu hivi kwa sababu nilichelewa kufika darasani, lakini nilionekana nikitoka na viatu vyangu virefu vilivyokuwa vikiwapigia kelele kwa wakati ule. Niliongea na Bosco na mara baada ya kuongea na Bosco nilirudi darasani ili niweze kuendelea na kipindi. Wakati nimetulia kipindi kikiwa kinaendelea, zilikuwa zimepita takriban dakika 15 hivi, ndipo message ya Benjamin iliingia kwenye simu yangu. Nilifungua ujumbe ule. Mambo mrembo za tangu jana. Poa, mambo vipi? Fresh tu. Nikamuuliza Benjamin, upo chuo? Akaniambia hapana. Nikamwambia kwa nini hujaja chuo? Akaniambia si unajua tumebakiza wiki chache kuelekea kwenye mitihani ya UE na changamoto ya ada kidogo, kwa hiyo nipo huku kuchakarika, maana naona lipia ada naye amepata changamoto. Meseji ile ya Benjamin hakika ilinikosesha amani kabisa. Nilitamani nitoke nje ili niweze kumpigia na niongee naye zaidi ili nijue namsaidiaje. Unaongea ongea tu na wanawake zako, sio? Alafu mrembo, mbona unakuwa una wivu hivi? Unajua naongea na nani? Sasa unaongea na nani kama sio wanawake zako? Nimekwambia ukija kwangu wewe mtulivu, sijui kama unanielewa. Alafu mwanaume akiwa anapanga mipango yake ya hela, usipende kumwingilia basi. Wewe kuwa mpole nikuletee hela hapo. Hebu nipe maravidavi bwana. Subiri mwanaume, kuna hela naisikiliza, sio muda naingia hapa. Huyo alikuwa Benjamin na mwanamke mwingine wakiburudika, ambaye hao walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu sana kati ya Benjamin na huyo mwanamke ambaye alikuwa naye kwa muda huo, ambaye alimfanya asiende chuo kwa siku hiyo. Na wakati huo alikuwa amemdanganya Batuli kuwa anashughulikia changamoto ya ada, kumbe mwenzake alikuwa akila starehe na mrembo wake. Na alikuwa akimwambia mrembo huyo kuwa kuna mchongo wa hela anausikilizia, sijui labda ndio huu wa ada ambao amemwambia Batuli. Hebu tuone. Batuli alitoka tena darasani na kwenda kumpigia Benjamin. Benjamin alipokea simu ile. Oya Batuli, vipi? Mimi nimetingwa bwana. Sielewi chochote hapa kuhusu ada. Benjamin, usijali, unadaiwa kama kiasi gani hivi? 200,000. Okay, basi ngoja nijitahidi. Kesho nafikiri nitakupatia hiyo hela. Okay, nashukuru. Kisha Batuli alikata simu na kurudi tena darasani. Na Benjamin alikuwa akiendelea kuburudika tu pale kwenye 5 kwa 6 bila wasiwasi tena, akiusubiri mchongo huo wa 200,000 kutoka kwa Batuli. Wakati huo Batuli akiwa darasani alikuwa akiandika ujumbe mfupi wa maandishi, yaani message, kutaka kumtumia Bosco. Samahani mpenzi, nilikuwa na shida, kama utojali nikitoka darasani nilikuwa naomba tuonane. Bosco alijibu, sawa, haina shida, ukitoka darasani utanicheki. Na kweli mara baada ya kipindi kuisha nilimtafuta Bosco na Bosco alinipa location ya kuonana naye. Nami nilichukua gari yangu na kuelekea kule ambako Bosco aliniambia tuonane. Nilikutana na Bosco na nikamwambia nina changamoto kidogo ya fedha za matumizi. Aliniuliza kama kiasi gani hivi, nikamwambia kama 200,000 hivi. Nakumbuka Bosco alinipatia ile shilingi 200,000, lakini alinipatia na 80,000 akaniambia utaweka mafuta kwenye gari yako. Kisha akaniambia nakupenda sana Batuli, mwanamke wa ndoto zangu. Nikamwambia asante. Nikamkumbatia kisha tukaagana, nami kuelekea nyumbani na yeye kuondoka zake. Kesho yake nilimtafuta Benjamin ili niweze kumjulisha kuwa kiasi kile cha fedha alichokuwa anahitaji nimekwisha kipata. Ndugu msikilizaji, kwa wakati huo Batuli wangu alikuwa amebadilika sana. Alikuwa na tabia ndogo ndogo na za rejareja ambazo kimsingi zilinikosesha amani kabisa. Hii ilinifanya kama mwanaume sasa nichukue maamuzi yangu binafsi ya kuanza kumfuatilia Batuli wangu kwa ukaribu ili niweze kujua ni kitu gani kimembadilisha, maana mwanzo hakuwa hivi kabisa. Na huyu alikuwa ni Bosco ambaye kwa sasa
Aliamua kufanya maamuzi ya kuanza kufuatilia nyenendo za Batuli ambaye kimsingi alimwamini sana, lakini kwa sasa alianza kupatwa na mashaka mengi juu yake kutokana na kubadilika kwake Batuli. Nilianza kumfuatilia Batuli kwa siri hatua kwa hatua ili niweze kubaini kama kuna mwanaume yote ameingilia penzi langu. Kwa wakati huo Batuli pasipo kujua sasa kuwa Bosco anafuatilia nyenendo zake kwa siri, alikuwa akijilemba na alipendezwa haswa, kwani Mwenyezi Mungu alimbarikia sana Batuli. Alikuwa ni binti ambaye naweza nikasema, ndugu msikilizaji, kama ungemuona Batuli, hakika sura yake ni kama ua la saa nne ambalo limechanua kwenye bustani ya mfalme. Macho yake ni kama mbalamwezi angazayo usiku ambayo wavutia wengi na kuwashangaza. Macho yake sasa Batuli ungemwona ndugu msikilizaji, yani akifumba na kufumbua kama na kuomba jero hivi. Nadhani utaungana na mimi. Hebu mtazame kwenye hiyo cover ya simulizi yetu. Na huyo ndo Batuli mwenyewe aliyokuwa akiwachanganya Bosco na Benjamin. Muda huo Batuli alikuwa akiingia nyumbani kwa Benjamin. Alifika mpaka mlangoni kwake na kumgongea mlango. Ndipo Benjamin aliamka kutoka kitandani na kwenda kufunga mlango. Mrembo, karibu. Batuli aliingia mpaka ndani, akamkumbatia Benjamin kisha akamwambia, kumrazi Benjamin, sitokaa sana kwa sababu kuna issue naifuatilia. Nilikuwa nimekuletea pesa ambazo tuliongea jana. Nashukuru sana mrembo, sijui nikupe nini, lakini Mungu akubariki pale ulipopunguza. Hayo yalikuwa ni maneno ya Benjamin kwa siku hiyo yaliyojawa hekima na busara ndani yake. Batuli akasema, kumbe ukiona pesa unakuwa una busara hivi. Basi ilikuwa ni kama kutaniana, wakawa wanacheka, na baadaye Batuli akamkumbatia tena Benjamin na Batuli kusema, naomba niruhusu niende sasa. Benjamin akamwambia, basi haina noma, unaweza ukaenda. Batuli akatoka zake na kuendelea na mishe zake. Benjamin alikimbilia chumbani kwake haraka haraka na kwenda kufungua ile bahasha kuhakiki kweli yaliyomo yamo. Yaliyomo yalikuwemo bwana. Benjamin meno 32 yote nje, kiasi taslimu cha fedha shilingi 200,000 alikitoa kutoka kwenye bahasha ile. Halo, sasa mrembo, sikia, naomba ujiandae saa 11 hivi nikukute geto hapa. Nataka leo tufurahi na tuenjoy pamoja, lakini pia kile kiasi chako cha fedha ulichoniomba nimekwisha kipata. Huyo alikuwa Benjamin akimpigia simu yule mpenzi wake wa siku zote kwamba saa 11 afike ili waweze kuenjoy pamoja. Ndugu msikilizaji, kitaalamu hii tunaihitaji kupendwa pasipopendeka au kupenda usipopendwa. Unaweza ukaniambia kupitia sehemu ya comment. Basi Benjamin na mpenzi wake walienjoy kweli kweli siku ile, na pesa ambayo Batuli alifikiri amemletea Benjamin kwa ajili ya kulipa ada, kumbe hakuna ada yoyote ile. Huyo ndo Benjamin na hizo ndo mishe zake, mtoto wa mjini huyo. Bosco anasema siku hiyo alitoka zake mapema na kwenda chuoni kwa Batuli. Alibadilisha gari ili Batuli asiweze kuitambua gari yake, na alikuwa amekaa mbali kidogo kutoka eneo la geti la chuo chao. Alikuwa akimvizia Batuli ili aweze kumfuatilia kwamba mbona amebadilika, na alitaka kuona anapotoka chuo ni kweli huwa anaenda moja kwa moja nyumbani au la. Basi punde si punde gari ya Batuli ilionekana ikitoka kwenye geti la chuo hilo, na Bosco alikuwa akiifuatilia ile gari kwa nyuma pasipo kujua Batuli kuwa anafuatiliwa. Na siku hiyo Batuli alikuwa yuko na mpenzi wake Benjamin wakienjoy kweli kweli, na alikuwa anaiendesha gari ile hakuwa Batuli, alikuwa ni Benjamin.
Walifika mpaka eneo fulani, gari ile ilipaki na Bosco naye alipaki kwa mbali kidogo. Alishuka kisha kuanza kusogea taratibu mpaka kwenye gari ile. Huwezi amini ndugu msikilizaji, Bosco kwa macho yake mawili alihisi ni ndoto, lakini haikuwa ni ndoto. Ilikuwa ni live akimshuhudia Batuli akibadilishana mate na Benjamin. Bosco hakika tumpe pongezi, maana ni wanaume wachache sana wangeweza kulistahimili hili. Alimtazama tu Batuli kisha alibubujikwa na machozi na kuyafuta machozi kiume na kuondoka zake. Wanaume tujifunze kitu, maana najua wanaume wengi tu sio rahisi kulistahimili hili kama alivyoweza kulistahimili Bosco katika hali ile. Hivi imagine mtu amemgharamia kwa kila kitu na bado anamshuhudia yuko na muuni mwingine tena ndani ya gari yake ambayo ameinunua kwa pesa yake, na bado amekuwa mpole pasipo kuwaletea vurugu wala fujo yoyote ile na kuondoka zake. Wakati huku mtaani kwetu muuni anayegharamia chipsi za bukujelo na pedi akikufuma naye yupo tayari mbadilishane majengo ya serikali, eiza yeye aende jela na wewe uende mochwari. Bosco alitangulia nyumbani kwa Batuli na kutega gari yake pembeni kuona atarudi saa ngapi. Bosco alikaa sana na hatimaye hata giza kutanda, ndipo baadaye kama majira saa 2 hivi Batuli alionekana kurejea nyumbani. Lakini Bosco alipokuwa akikaza macho yake kwenye ile gari ya Batuli iliyokuwa ikiingia nyumbani kwa wakati ule, ilionekana bado yuko na Benjamin, na alikuwa anaendesha gari ile ilikuwa ni Benjamin. Walifika mpaka getini, lakini gari ya kuingia getini. Batuli alishuka na Benjamin aliondoka na gari ile, kitendo ambacho kilimshangaza zaidi Bosco. Ndipo Bosco alishuka kwenye gari yake na kuzipiga hatua za haraka kabla Batuli hajaingia ndani. Ilikuwa ni bonge la surprise. Bosco alimwita Batuli, mke wangu. Batuli alishutushwa sana na sauti ile, alijua fikra huyu ni Bosco. Batuli aligeuka kwa hofu na uso wake ulikuwa umetandwa na aibu, lakini alijikaza tu. Bosco, mbona usiku hivi? Batuli, muda mwingine surprise ni muhimu sana katika mahusiano na mapenzi, kwa sababu mara zote huongeza chachu ya penzi na kulifanya penzi liwe la moto daima. Ndio maana nimekufanyia surprise kuja kwako bila kutoa taarifa. Kwani umechukia Batuli? Hapana. Okay fine. Yule aliondoka na gari ni nani? Yule ni fundi garage. Fundi garage? Ndiyo. Okay fine. Fundi garage. Na mbona umempa gari usiku? Nimempa ili apitie maduka ya spare ili kesho aweze kulifanyia service mapema. Mimi ninavyojua maduka ya spare yote wanafungwa saa 12, lakini pia tangu nimekupatia gari utaratibu wetu mara zote mimi ndo nimekuwa nikiipeleka gari garage. Na kwa nini leo utaratibu umebadilika? Batuli alikuwa akijiumauma tu pale. Ndipo Bosco akamwambia, okay fine, nikutakia usiku mwema Batuli. Bosco anasema kwa jinsi ambavyo nilimpenda Batuli, licha ya kugundua kuwa amenisaliti, lakini bado nilibaki kumpenda. Na niliwaza kwamba ni vyema nikakutana na yule jamaa ili niweze kumuonya na kumkanya aachane kabisa na Batuli wangu.
Kwa sababu nilimpenda sana, nikaamua kuvaa ujasiri wa kiume, nikamfuata yule kijana ili kusudi nimuonye, nikamkanya. Lakini yale niliyoyakuta kule ndiyo haya ambayo leo yamenifanya niitishe kikao hiki. Nafikiri haitakuwa busara sana mimi kuendelea kuzungumza wakati zipo njia nyingi za kuweza kutoa ushuhuda huu.
Na kati ya hizo njia nyingi ipo njia moja ambayo ni nzuri na ni muhimu. Samahani.
Huwezi amini ndugu msikilizaji, Bosco alinyanyuka kati kati ya kile kikao na kwenda kufungua mlango, na alionekana akiingia ndani alikuwa ni Benjamin, hali ambayo ilizua taharuki kwa mrembo Batuli. Ndugu msikilizaji, Benjamin kwa wakati huo ilionekana ni mtu ambaye alijawa na hofu na mashaka mno mara baada ya kumtia machoni Batuli pamoja na mama yake Batuli ambao walikuwa sehemu ya kikao hicho. Lakini kikao hicho pia alikuwepo mdogo wake Batuli Ezekiel. Pia kulikuwa na mzee mmoja wa busara ambaye Bosco mwenyewe alimuita kuhudhuria kikao kile cha maamuzi. Wote walikuwa wametulia kama maji ya mtungini hivi. Lakini Batuli naye uso wake ulikuwa umejawa na hofu na mashaka mno mara baada ya kumuona Benjamin. Mapigo ya moyo yalikuwa yakienda kwa kasi kama gari la mwendo kasi hivi. Batuli anasema alitamani dunia ipasuke atumbukie. Ndipo Bosco alimkazia tena macho Benjamin na kumwamuru azungumze. Ndiyo, nitazungumza ukweli wote mimi leo. Nitazungumza ukweli wote. Kiukweli mimi kabla ya kukutana na Batuli nilikuwa na mpenzi wangu ambaye tulikuwa tunapendana kwa dhati sana, na tulidumu katika mahusiano yetu zaidi ya miaka 6. Hakika tulishibana haswa. Lakini ndani ya miaka 6 hiyo yote sikuwahi acha tabia yangu ya kuendelea kutamani mabinti wa kila aina. Nilikuwa nikimsaliti mara kadha wa kadha huyo mpenzi wangu, Benjamin anasema. Lakini nisiwe muongo, kiukweli licha ya kumsaliti mpenzi wangu, lakini hakuna binti yoyote ile ambaye aliweza kuugusa moyo wangu zaidi yake, isipokuwa ni tamaa zangu tu kama mwanaume. Ndipo baadaye nilitokea tena kumtamani Batuli. Licha nilitambua kuwa Batuli ananipenda kwa dhati, lakini hakika mimi sikuwahi kumpenda Batuli licha tu ya kumtamani, kwa sababu hakuwahi tokea mwanamke zaidi ya yule mpenzi wangu nilompenda kwa dhati aliweza kuugusa moyo wangu na kumpenda kiasi kile. Naomba unisamehe sana Batuli. Lakini nakumbuka siku moja nikiwa na Batuli, tena nikiwa kwenye gari yake, tukiwa tunatembea tembea, ndipo tulipofika mtaa fulani, tulikutana na mabinti wengi sana. Ilikuwa ni majira ya usiku hivi kama saa 3 kwenda saa 4 hivi, wakijiuza barabarani. Hakika sikuamini mara baada ya kumtia machoni binti mmoja ambaye bila shaka nilihisi ni mpenzi wangu huyo ambaye tupo kwenye mahusiano zaidi ya miaka 6 kwa wakati huo. Sikuamini kabisa kwa kile nilichokuwa nakiona. Ndipo niliposogea mbele kidogo na kupaki gari pembeni na kumwambia Batuli, naomba nisubiri mara moja. Batuli pasipo kutambua chochote kile nilimwacha ndani ya gari, na mimi nilikuwa nazipiga hatua za haraka kurudi katika jopo la wadada ambao walikuwa wako pembeni mwa barabara mida ile wakijiuza. Nilipofika nilishangaa sana nikikaribishwa kwa madaa, na alokuwa akinikaribisha na madada wakinigombania, mmoja wapo alikuwa ni mpenzi wangu. Bila hata uso wa aibu alikuwa akicheka tu. Akasema, Benjamin nisamee, najua leo nimekufanyia bonge la surprise, lakini hiyo ndo biashara yangu. Nilitamani nimpige muda ule kwa sababu aliumiza sana moyo wangu. Nikamwambia, yaani hujaona biashara zote za kufanya zaidi ya kuuza mwili wako?
Alikuwa akicheka tu, lakini nilihisi huenda pombe ilimfanya awe vile kwa sababu alikuwa ameshalewa. Lakini nilimuuliza, vipi kuhusu afya yako? Unafanya biashara kuuza mwili wako, hujui kama kuna gonjwa hatari la ukimwi? Bado mpenzi wangu huyo alibaki kucheka tu na kuniambia kuwa yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi tangu siku nyingi. Na aliniambia bila shaka hata wewe utakuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Nikamwambia ati nini? Bado alikuwa akicheka tu. Niliondoka huku moyo wangu ukijawa na jazba na hasira zisizokuwa za kawaida. Batuli aliniuliza lakini sikumwambia chochote. Niliondoka na nilipoachana na Batuli niliona kesho au kukucha kuna kawia mno, maana nilikuwa na shauku kubwa ya kwenda hospitali kwenda kucheki afya yangu. Ndipo siku inayofuata nilienda kwa daktari kupima afya yangu. Hakika ilikuwa ndivyo ilivyo kama alivyoniambia mpenzi wangu kuwa anahisi nami ni mwathirika. Vipimo vilionyesha zaidi kuwa nina maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Hakika kwa majibu yale yalivunja vunja kabisa moyo wangu. Upendo wa kumpenda mpenzi wangu ambaye tulidumu kwa zaidi ya miaka 6 uliisha siku ile. Nilimchukia na nilimkoma kama nilivyokoma ziwa la mama yangu. Hakika mara baada ya hapo sikutaka tena sikia kitu kinaitwa mahusiano. Ndipo Batuli pasipo kulijua hilo, nilibadilika ghafla na nilikatisha mahusiano yangu mimi na Batuli ghafla pasipokuwa na sababu yoyote ile. Batuli, utanisamehe sana. Nadhani sasa unapata majibu. Kwa wakati huo Batuli alikuwa akilalamika mno kuwa kosa lake ni nini, lakini nilimwambia simuhitaji tena, kwani pigo la mimi kupata maambukizi mapya liliniasili, maana yule niliyompenda sikutaka nimuone kabisa katika mboni ya macho yangu, na sikuhitaji kuwa na mwanamke mwingine tena, na hiki ndicho nilichojiapiza mpaka sasa. Simuhitaji mwanamke yote yule. Batuli, utanisamehe tu. Lakini mara baada ya mimi kupata majibu hayo, ndipo nilipokutana na Bosco siku chache baadaye, na Bosco aliniuliza kuhusu Batuli. Kiukweli hiyo siku nilijiona ni mkosaji sana mbele ya Bosco, kwa sababu Bosco alinisimulia jinsi ambavyo amejitoa kwa Batuli. Niliona nimemkosea sana Bosco. Ndipo nilimwomba msamaha na kumwambia kuwa ulishawahi kutana kimwili na Batuli? Bosco alikuwa mkali, lakini nilimwambia ukweli kwamba mimi ni mwathirika, hivyo nahisi hata Batuli ni mwathirika. Hivyo ndo nilivyomwambia Bosco, lakini Bosco bado alionekana kuwa mkali. Kiukweli naomba Bosco nisamee, lakini pia naombeni mnisamee pia.
Baada ya taarifa hizi sikuwa na wasiwasi, kwa sababu sijawahi kukutana kimwili na Batuli, sijawahi. Lakini nilimshawishi aende akapime, na majibu yalionyesha kweli ameathirika. Kwa sasa sina jinsi zaidi ya kumtakia maisha mema, na kila nilichompatia itakuwa ni zawadi katika maisha yake mapya anaenda kuanza. Asanteni.
Mimi nasikitika sana kwa haya yote yaliyotokea, kwa sababu sina jinsi ya kuegeuza, na naomba kila niliyemkosea anisamehe.
Kwa kuwa kila mtu anaweza kunifikiria awezavyo kwa haya niliyofanya, lakini ukweli ni kwamba haya yameshatokea na siwezi kuyafuta. Kama niliwakosea hawatonipa msamaha wao. Ila tangu nimezaliwa hajawahi kutokea mwanamume yote ambaye alionyesha umuhimu kwangu na nikampenda. Wakati natafuta kazi za ndani, yule mtu aliyekuwa akinitafutia aliomba kwanza afanye mapenzi na mimi ndipo nitafute kazi. Hata kule alikonipeleka yule mama naye alikuwa akiniuza kwa wanaume mbalimbali. Hivyo basi nilijenga akilini kuwa kila mwanamume aliyekuwa akinisaidia na kuonyesha umuhimu kwangu pindi atakapopenzi, basi hiyo ni haki yake. Isipokuwa kwa Bosco haikuwa hivyo. Ila katika maisha yangu mwanamume wa kwanza niliyetokea kumpenda kwa dhati ni huyu Benjamin, na ambaye kwake haya yote yametokea. Mama, naomba unisamehe. Najua nimekutia aibu, nimekudhalilisha na kukufedhesha. Sikustahili kufanya hayo mbele yako. Naomba msamaha wako. Bosco, nashukuru kwa kujaribu kunionyesha mwanga wa maisha, lakini nilikuwa mjinga. Najua kuwa nimekuumiza, nimekuvunjavunja moyo. Nafahamu kuwa ulinipenda sana, tena zaidi ya sana, lakini leo hii mimi ndo nimekuwa mkosaji mbele yako. Naomba unisamehe. Na pia sikulaumu Benjamin kwa kunionyesha dunia ikoje. Betha mdogo wangu, naomba unisamehe. Na pia naomba na Mungu anisamehe. Nimeikubali hali hii na niko tayari nayo. Mungu nisaidie.
Naam, na huu ukiwa ni mwisho wa mkasa huu niliokuandalia. Mimi sina la ziada na kusanya kila kilicho changu nikikuandalia mkasa mwingine ili tuweze kujifunza zaidi. Lakini utakuwa sio muungwana kama hutoniambia chochote kupitia sehemu ya comment, haswa kuhusu swali langu nalojiuliza, nani alaumiwe? Bosco, Benjamin au Batuli? Unaweza kuniambia chochote kupitia sehemu ya comment. Kumbuka, sauti hii uliokuwa ukiisikiliza ni ya mimi msimuliaji wako Laban Pangapanga, iliyokusimulia mkasa huu mwanzo mwisho kupitia hapa hapa PSM kwa maana ya Pangapanga Simulizi Mix. Tukutane tena wakati mwingine. Asante na karibu.